Pambania kombe, pambania hali yako, pambania na ukijanika maniga tunaanua, chafu chafua imechafuka tunafua, kila hatua dua, kila hatua kifo tunasogelea, Mungu ndo kimbilio, shetani akitunyemelea, tunamwashia moto kama chuma karakana tukichomelea, vita ni vikali, mapinduzi yakiendelea.
KB, mambo vipi?
Ah, fresh kaka, kwema?
Fresh sana harakati.
Ah, Mungu ni mwema. Tunamshukuru kwa kila jambo.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni mlikuwa mmeungana na Pama Crew Connected, lakini sasa hivi mnajitenga nyie kama Karakana. Ni kipi ambacho kilipelekea nyie mkaamua sasa ngoja Karakana ibaki kama Karakana, lakini pia wale kama Pama waendelee na harakati zao?
Mwanzoni tulianza kama Karakana Open Mic katika ili kusogeza movement katika mitaa mbalimbali, tukakutana na Brother Bugi Benga pale na tukajoin kama Karakana Open Mic Pama Show. Tulikuja kujitenga kidogo kwa sababu ya mikataba. Kuna vigezo kwenye mkataba tulishindwa kuafikiana katika pande zote mbili, ndio ikatokea mtawanyiko huo. Lakini ni kwa amani kabisa.
Tuambie kuhusiana na show yenu ambayo mna mpango wa kuifanya mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni official sasa Karakana kama Karakana yenyewe.
Mpango wa show tumejipanga vizuri na show itafanyika tarehe 6 mwezi wa 9 kwenye viwanja vya shule ya msingi Murieti Darajani Dampo. Tuko vizuri. Kwa hiyo kama ulishawahi kufika Karakana au haukuwahi kufika, karibu sana, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi sana ya kushangaza, na tumeboresha tamasha letu kuwa la kisasa zaidi. Yani ni event ya mtaani ambayo inafanyika katika ubora wa hali ya juu.
Okay.
Yeah.
Jukwaa la Karakana ambalo ndio hilo mtafanya mwezi wa 9, mnalitumia vipi kuhakikisha kuwa mnavishika vipaji ambavyo viko mitaani mikono?
Yani Karakana tokea mwanzo ni jukwaa la wasanii chipukizi. Yani ni jukwaa ambalo lawapa fursa wasanii chipukizi nafasi ya kuonesha vipaji vyao. Na trip hii tutakuwa na mafunzo ya kuboresha sanaa ambayo tutafanya siku 4 kabla ya tamasha, na mafunzo yale na hakika ndani ya ile mafunzo kwa wasanii ambao watakaoshiriki watatoka na kitu kwa ajili ya sanaa yao. Ndo jambo ambalo ndo trip hii tumeliongeza, kwa sababu wasanii wengi wanafanya ile game wanakosa elimu ya namna kufanya hii sanaa na namna kuboresha sanaa yao. Kwa hiyo kwa wasanii ambao watakaoshiriki kwa mwaka huu watapata elimu kubwa kutoka kwa wakufunzi ambao wenye taaluma ya sanaa. Yeah.
Tutarajie kitu gani cha tofauti zaidi ambacho tutashuhudia kwa wasanii watakaopanda kwenye jukwaa la Karakana Open Mic?
Kitu cha tofauti kwanza, wasanii watapanda kwanza na ujumbe katika jamii. Jukwaa la Karakana litatumika kama ni jukwaa la kuleta fikira chanya kwenye jamii na sio kupotosha jamii. Ndo mambo kama ndo tuliojipanga nayo. Yeah.
Wasanii ambao watapanda kwenye jukwaa la Karakana Open Mic ni wasanii ambao inabidi wawe na sifa zipi?
Wasanii watakaopanda katika jukwaa la Karakana Open Mic, sifa ya kwanza inatakiwa awe na nyimbo 3 alizorekodi. Yeye au kama ni kundi wawe na nyimbo zao 3 waliorekodi kama kundi. Na pia wawe ni wasanii ambao wenye uweledi na utambuzi ya utambuzi wa sanaa wanayoifanya. Yeah.
Mamlaka mbalimbali ikiwemo DCEA inapambana sana kuhakikisha kuwa vijana hawaathiriki wala hawaingii katika matumizi ya dawa za kulevya. Nyie kama Karakana Open Mic kwenye jukwaa lenu mtakalolifanya mwezi wa 9 Septemba, mnalitumia vipi kuhakikisha kuwa mnasapoti hatua zozote zinazofanyika kuhakikisha kuwa vijana hawadumbukii katika dimbwi la matumizi ya dawa za kulevya?
Yani sio tu kwenye tamasha la tarehe 6 mwezi wa 9, sisi tokea tunavyoanzisha Karakana, kauli mbiu yetu sisi ilikuwepo ni kupinga madawa kulevya, ukatili Na mambo mabaya yote yanaendelea katika jamii, sisi ndo adui yetu mkubwa tunayopambana naye kila mara. Kwa hiyo sisi so kama hata kwa vile sasa hivi kuna upepo mmoja sio ya DCI, sisi tokea nyuma tunapingaga vitu kama hivyo. Maana hata kuna kipindi kwenye tamasha yetu ilikuwa unaambiwa vuta tu hewa, yani usivute kitu tofauti na hewa, inatakiwa uvute tu hewa. So uje na vitu ambavyo ni kinyume cha serikali. Sijui kama umenielewa hapo. Kwa hiyo sisi tunapingaga tokea mwanzo mpaka leo na kesho tutaendelea kupinga kwamba madawa kulevya hayafai katika jamii. Kwanza yanaharibu nguvu kazi ya taifa. Yeah.
Okay, KB, mchongo mzima wa Karakana unasimamiwa na nani? Kuna management, kuna labda kuna wadhamini au ni nyie tu machali mnajiongeza, mnadunduliza huku na kule?
Kwanza Karakana Open Mic iko chini ya taasisi inaitwa Sanua Jamii Foundation. Ndio taasisi ambayo inaratibu tamasha la Karakana Open Mic. Na pia tunakaribisha wadau, makampuni na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana na sisi kuandaa tamasha hilo la tarehe 6 mwezi wa 9. Tunawakaribisha sana, tunawaalika mje mshirikiane na sisi kuwezesha vipaji vya vijana katika jamii. Yeah.
Kwenye upande wa mawasiliano wanawapataje labda majina yenu kwenye mitandao ya kijamii?
Majina yetu katika mitandao ya kijamii ni Karakana Music. Platform zote wanazozijua mitandao yote ya kijamii. Andika tu Karakana Music, tu follow pale, toa comment, like, na pia kwa nambari za simu ni 0766959515. Yeah.
E bana, fresh sana KB, tunasubiria hiyo mwezi wa 9 tarehe 6. Tutaibuka pia kwenye jukwaa stage ya Karakana tukaone vipaji vile ambavyo vinachana mistari na wasanii wakionyesha uwezo wao ambao wanao katika kufanya mziki. Sasa tukiwa tunamaliza kabisa, pia na wewe sio mbovu kwenye ma freestyle. Nimekuwa na kushuhudia kwenye majukwaa mbalimbali ukipiga magoli kwenye nyavu. Tuwage watu kwa michano kidogo KB, au mistari umesahau mzee?
Kwa sasa hivi hatuzingatii sana, ila kwa heshima tu Kiswahili TV itabidi tufanye mambo.
Uhakika kwa heshima na taazima.
Yeah. Pambania kombe, pambania hali yako, pambania na ukijanika maniga tunaanua, chafu chafua imechafuka tunafua, kila hatua dua, kila hatua kifo tunasogelea, Mungu ndo kimbilio, shetani akitunyemelea, tunamwashia moto kama chuma karakana tukichomelea, vita ni vikali, mapinduzi yakiendelea, imani ndo msingi, mbele tukijongea, hakuna pa kutokea, ukipata potea, kolea kolea kitona nachekelea, ukware siwezi toa, niko serious me I don't care, elewa alafu weka akilini, cha ndugu kitegemea utakufa maskini, maisha kupambana ni kazi kazini, kinachotakiwa akili na pawa, riziki kwa mafungu, Mungu ndo anagawa. Yeah, usikose Karakana tarehe 6 mwezi wa 9 kwenye viwanja vya shule ya msingi Murieti Darajani Dampo. I say tunawakaribisha sana, mtakuja kuona maajabu. Hii ni maajabu kibaba zaidi. Watu wote mnakaribishwa, makampuni, mataasisi, wadau wote mnakaribishwa kushirikiana na sisi kuandaa tamasha hilo, na Kiswahili TV tunawakaribisha sana.
Sisi ni nyumbani pale, lazima tuje.
Sawa sawa, nakubali na naamini mtakuja.